Asubuhi ya leo lina kichwa kinasema viwango vya kumkaribia Mungu. Mshike mkono jirani yako mwambie, tamani sana kuwa na kiwango cha kumkaribia Mungu. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao, na mwenye kunitafuta kwa bidii ataniona. Amen. Jicho la Bwana lipo juu ya wale waaminio, na waaminio Bwana hatawaacha. Tunakubaliana wote? Tunakubaliana wote? Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa amuita akamwambia, niletee kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Okota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule, alafu tukafanye nini?
Tukafe.
Tukafe. Eliya akamwambia, usiogope. Sawa sawa, usiogope. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama nilivyofanya nini, kama ulivyosema.
Ulivyosema. Lakini unifanyie kwanza mkate mdogo, ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Amen.
Barikiwa sana kanisa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo langu nimekwambia ni viwango vya kumkaribia Mungu. Tuko pamoja? Kule nyuma mnanisikia? Viwango vya kumkaribia nani? Tuko hapa leo wote tukiulizwa moja moja, wote tumekuja kuabudu. Lakini ukitusapaleti huyu pale yule pale, viwango vyetu viko tofauti vya kumkaribia Bwana. Japo tunapoingia langoni pale wote tunasema tumekuja kumwabudu Mungu. Wako wengine wako hapa, mawazo yao yako nyumbani, wengine wako kazini kwao, wengine mawazo yako kwa wapenzi wao, na wengine mawazo yako kazini, japo wako hapa, na wengine mawazo yao yapo kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Eliya Mtumishi wa Mungu huyu, baada ya heka heka kubwa sana ya njaa na ugomvi wake kati yake na mfalme na kupata maelekezo ya kwenda Sarepta, kwa sababu Mungu huwa hawezi kumwacha mja wake. Utapita katika changamoto za kila aina, lakini mbele lazima Mungu huwa anaandaa njia ya kutoka. Maandiko yanasema Eliya anaingia Sarepta, langoni akuta mwanamke mmoja, tena Biblia inamtaja mwanamke yule alikuwa ni asiyeweza, ni mjane, hana kitu, ni mhitaji kama wahitaji wengine. Ndio maana nasema viwango vya kumkaribia Mungu lazima kila mmoja wetu ahakikishe amevipata. Kama unaimba, hakikisha unaimba katika viwango vya kumkaribia Mungu. Na kama unahubiri, hakikisha unahubiri katika viwango vya kumkaribia Mungu, ndipo utakapoona matokeo. Kanisa, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Eliya alipoingia nyumbani pa mjane huyu, Eliya anamwambia, ninaomba unipe maji ya kunywa. Mama anasema maji sio shida. Anapiga hatua mbili, anamwambia njoo, naomba unipe pia kipande cha mkate nile. Amina. Mama huyu akaapa, anasema kama Mungu wako aishivyo, aonaye sirini, sina chochote ndani. Tena kukuthibitishia kwamba sina chochote, hapa nilipo nina mafuta kidogo tu katika kichupa na unga kidogo ambao nategemea mchana wa leo niandae chakula cha mchana, nile mimi na mtoto wangu, kisha tujibanie mlango tusubirie matokeo. Pale ambapo tunaposhindwa, kama tuna viwango vya kumkaribia Mungu, ndipo Mungu huwa anaanzia kutusaidia. Sema amina. Sema amina. Kama aishivyo Bwana wako aonaye sirini, sina chochote, na mimi ni mwanamke mjane, sina msaada, shemeji zangu wote wamenikataa. Lakini hata hivyo tumaini langu limefika mwisho. Naandaa chakula cha mchana, halafu baadaye tunajiandaa kufa mimi na mtoto wangu. Kwa jambo gumu sana machoni pa Eliya. Lakini nataka nikwambie, Mungu tunayemtumikia, kama unamtumikia katika viwango vya kumkaribia, vya kuhakikisha unagusa moyo wake, Mungu hatakuacha uaibike. Mungu hatakuacha uaibike. Haleluya. Mungu hatakuacha uaibike. Angalia Eliya anachosema, anamwambia mwanamke, sawa, nimesikia habari zako unazosema, wewe ni mjane sawa, unatarajia kufa mchana wa saa 8 sawa, lakini sikiliza, wewe kwa sababu nimeingia mahali pako, usiogope. Andaa viwango vya kumkaribia Bwana. Yule Mungu unayemtumikia, ukimkaribia yeye atafanya kitu. Huo unga unaoona ni mchache na mafuta unayoona ni machache, Mungu ana uwezo wa kuyaongeza maradufu hapa duniani mara 100 na kisha ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu aliye hai. Mama akakubali.
Anasema hivi inawezekana. Sasa inawezekana. Andaa viwango vya kumkaribia Mungu. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi wasiojua wamekolapsi sana kwa habari hiyo. Kuna watu wanaamini kumtumikia Mungu ni sawa na kupoteza. Nataka nikwambie, kumtumikia Mungu unaweka hazina. Ingekuwa kwa wakati huu ungesema, wewe mtumishi wewe nitapeli wewe, wacha nifanye mimi. Mama akaamini, akakubali viwango vya kumkaribia Mungu kwa chochote alicho nacho kukitoa kwa mtumishi wa Mungu, nione matokeo. Unajua tunapaswa tufanye halafu tuone matokeo. Haleluya. Haleluya. Unataka ufanye halafu uone matokeo. Sasa Mungu hajawahi kuwa mwongo. Amen. Niombe wale wafanyabiashara wanaouza nyanya, dagaa, mchicha, wale ambao wanaanzia 1000 mpaka 50,000. Na kama anazidi 50,000 usisimame. Hebu simama. 1000 mpaka 50,000 mtaji wako, simama. Simama. 1000 mpaka 50,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na wewe maombi upo au? Na wewe? Awe bila unauza maji. 10, 11. Amen. 50,000. Si ndio wapendwa? Sasa nyinyi 50,000, fungu la 10 la 50,000 ni shilingi ngapi? 5,000. Nyinyi yule hapo na 5,000 zao. Kagozi ndio hapo. Simama. 50,000, fungu la 10 5,000, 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 50. Wewe simama pale. Simama hapo. Wewe brother. Wewe mtume Paulo njoo hapa. Simama. Unakuja na 5,000. Fungu la 10. Simama. Simama. Kama alikuwa na 50,000 huyu anatoa 5,000 inabaki ngapi? Na huyu 5 inabaki. Na huyo 5 5 5 5 5. Si maumivu? Na kimsingi ulikuwa na 50,000 alafu unabakiza 45, unamtolea Mungu. Unatoa kwa kusikia maumivu makali sana. Haya, naomba hizo. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo. Mimi nataka za sasa hivi. Kama hamjatoa sasa hivi hapana, ndio. Msinichanganye. Umetoa? Hujatoa? Msiende sasa, mkae hapo. Wale wote ambao hamjatoa kaeni hapo. Njoo hapo. Simama hapo kwenye spika nyeusi, spika nyeusi. Wewe Kagozi, usitoke, kaa hapa.
Mimi nafundisha hapa. Umetoa ngapi? Moja, nne, Nora, tano, tabaki sita, sita. Na umekuja? Saba. Kaa. Kaa. Umepata 35,000. 5,000. Fungu la 10. Safi. Kaa. Umefika ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Elfu ngapi? Hawa hawakutoa. Tuko pamoja? Hawa hawakutoa. Lakini wao pia wana mtaji wa 50,000. Lakini wao hawakutoa. Sasa angalia Mungu anachofanya. Hawa wamekubali kuriski. Kwenye mitaji yao wametoa 5,000. Kumtolea nani? Hawakuangalia ule upungufu utakaobaki nao. Hawa hapa hawajatoa, japo wana elfu ngapi? 50. Kabozi njoo hapa. Huyo Mungu wa muda njoo hapa. Njoo hapa. Huyu ndiye Mungu wa muda. Sasa hivi tu tukimaliza hizo zoezi, sio Mungu tena. Sogeza. Huyu ni mhitaji. Na kimsingi mafungu ya 10 yanapotolewa kibiblia yanataka kusaidia wahitaji, wajane, masikini na nani na kazi za kanisa. Sema sisi wachungaji baadhi hawa wamekubali kuriski. Anachofanya sasa yeye ni kubariki kazi ya nini? Mikono. Nichukulie hela kwenye gari. Unapomtolea Mungu, ujue Mungu atareplace kile ulichokitoa. Usipotoa, Mungu hafanyi kitu chochote kwako. Ndio maana nasema viwango vya kumkaribia nani? Amen. Bali wapi? Kama nina hela. Nyinyi mmetoa sadaka na sadaka imesaidia, fungu la 10 limesaidia wahitaji. Tuko pamoja? Tuko pamoja na mmeriski. Tafika kweli? Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa. Haleluya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu amewainulia mtu mwingine wa kureplace mahali walipofanya nini, na huyu ambaye ni muhitaji. Amen. Huyu nahisi maombi ya huyu mzee hayatawafikia hao. Hii ndio maana ya kumkaribia Mungu. Sema amina.